Nilivyokuarifu, wakereketwa wa mchakato wa marekebisho ya katiba wataelekea mahakamani Jumatatu kukata rufaa baada ya majaji watano wa mahakama kuu kusimamisha mchakato wa BBI. Majaji hao walisema Rais Uhuru Kenyatta hana uwezo wa kuanzisha shughuli ya kurekebisha katiba kupitia kura ya maamuzi. Hata hivyo, mawakili Paul Mwangi na Profesa Ben Sihanya waliohusika pakubwa katika safari ya BBI wanadai majaji waliotoa uamuzi jana walijitwika majukumu yasiyo yao. Francis Gachuri anaeleza zaidi.
A permanent injunction be and is hereby issued restraining the IEBC from undertaking any processes required under Article 257(4) and 257(5) in respect of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020.
Ndio uamuzi ulioonekana kusitisha rege ya BBI na kusambaratisha mikakati ya miaka 3 ya kuifanyia marekebisho katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010. Mawakili waliowakilisha kikosi cha BBI mahakamani wakielezea kutoridhika kwao na yaliyojiri hapo jana.
Ile ushahidi ambao ulikuwa umepelekewa majaji ndio waweze kuamua, walifunga macho wakachana nao, wakaenda wewe wenyewe wakasema mambo yao. Tutakata rufani katika Court of Appeal na tutaendelea, kama itabidi tutaenda mpaka Supreme Court, lakini sisi tutataka kuonesha ya kwamba hiyo haikuwa sheria, hiyo ilikuwa siasa.
Mojawapo wa maswala nyeti watakayoibua katika mahakama ya rufaa ni iwapo Rais Uhuru Kenyatta aliasisi safari ya kuifanyia marekebisho katiba kupitia kura ya maamuzi.
It is now clear that it is only Wanjiku who can propose a popular initiative. There is no other person who can do that.
Hawakusema katiba inasema ni nani ama anaweza kuanzisha mambo ya urekebishaji wa katiba, na wala katiba haisemi nani hawezi kuanzisha marekebisho. Hapo walikosea.
Kipo pia kitendawili cha idadi ya makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC wanaofaa kuwa ofisini kuhakiki saini za wapiga kura na kusimamia kura ya maamuzi, majaji wakisema sharti makamishna wawe angalau watano na sio watatu kama ilivyo sasa.
Na hili swala lilikuwa limepelekewa jaji kabla kitambo, na sababu ya zile by elections zilikuweko. Huyo jaji wa High Court akasema ya kwamba makomishna wakiwa watatu wamekamilika kufanya kazi ya IEBC, na IEBC imekuwa ikitumia huo uamuzi kufanya kazi zake zote. Kama hawa majaji hawakuwa kukubaliana nao, lazima wakumbuke kwamba aliyekuwa amewapatia ruksa wa kufanya kazi yao na makomishna watatu, nguvu zake ni zao, hawana nguvu zaidi kumliko.
Na hata by elections nyingi IEBC wamefanya wakiwa na kamishona tatu. Sasa tutafanyaje hizo by elections? Tutazifutilia mbali ama au sio? Ama tutafanya nini?
Aidha, majaji wa mahakama kuu hapo jana walikariri kuwa baadhi ya vipengee haviwezi kufanyiwa marekebisho kiholela ili kuhifadhi muundo wa katiba.
In a nutshell, it means BBI as we know it is dead. They cannot revive it unless that judgment is overturned by a higher court, which is the Court of Appeal and the Supreme Court, which I do not see it happening before we even go to a general election.
Halafu wamesema ya kwamba wao ndio watakuwa wakisema kama kipengee kinaweza kubadilishwa ama hakiwezi kubadilishwa. Kwa hivyo hata Wakenya wote milioni 50 wakienda na wakae chini na kila mtu akubaliane ya kwamba tunataka kubadilisha hiki kipengee, majaji waweza kuja na wawaambie hapana, hiki hamwezi kubadilisha. Hiyo ni kusema hii katiba sasa ni katiba ya majaji, si katiba ya wananchi.
Francis Gachuri, runinga ya Citizen.